Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Shamu Online TV, mimi ni mtangazaji wako Shafi Musa. Hapa tupo Ilala Islamic Secondary katika zoezi fupi ambalo watu wa JAI wamependelea kuja kuwapa kama pongezi au zawadi ndogo wanafunzi waliojitolea kutoa damu katika donation ya damu salama pale Amana Hospitali tarehe 25 kama sikosei mwezi uliopita. Hivyo tunaweza tukajaribu kutazama jinsi gani watu wa JAI wamekuwa na moyo wa kujaribu kuwapa motisha wanafunzi ili kwa mara nyingine au kwa siku nyingine waweze kujitolea damu. Na hiyo sio sababu ya kusema kwamba ndio malipo yao, hapana, ila ni kama kuwapa moyo wale waliojitokeza kuchangia damu. Hivyo ndugu mtazamaji, naomba karibu sana ndani tuweze kuona zoezi zima linaloendelea la ugawaji wa zawadi kwa wanafunzi. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sijasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii shule hapa hawajasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana. Asanteni sana. Leo ni siku ya furaha. Kama mtu alilima akapalia, sasa siku ya mavuno unasemaje? Siku ya furaha, sio? Kwa hiyo nanyi kueni na alafu ni wakati ule wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msisahau kwamba ni wakati wake, mazazi yake ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wakati wake. Kwa hiyo na wewe kama mwanafunzi tambua ya kwamba kila siku yako moja lazima uhakikishe umemtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 100 kwa uchache. Narudia, mara bado sijasikia, mara ahadi umechukua sawa sawa. Mashaallah, kula khair. Sasa ni wageni wetu wale ambao ni maafisa wetu. Tunaanza na afisa wetu wa hospitali ya Amana ambaye tunaye Mr. Sufiani hapa, yeye atakuja kutuelezea nini hasa tunatakiwa tufanye ili tuwe ni wachangiaji wazuri wa zoezi hili la uchangiaji wa damu. Naam, karibu mheshimiwa.
Asante. Assalamu alaikum.
Kwa majina naitwa Sufiani Mrisho Mndolwa, ni afisa ustawi lakini pia ni msemaji wa taasisi ya hospitali ya rufaa ya mkoa Amana ambao ni jirani yenu. Sawa. Kwa niaba ya katibu mkuu Wizara ya Afya, kwa niaba ya mganga mfawizi hospitali ya rufaa ya mkoa Amana, lakini kwa niaba ya mkurugenzi wa Damu Salama Kanda, nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa zoezi ambalo mlilitekeleza tarehe 25 la uchangiaji wa damu kwa hiari. Ndugu zangu, niongee machache tu kuhusu swala la damu. Hakuna jambo kubwa kama issue tunayoizungumzia, issue ya damu. Lakini pia utaona ni kwa nini tunahangaika kutafuta damu kwa wanafunzi. Manake kuna changamoto tayari. Kishaona tunakuja kwenu, alafu wewe uko boarding, chakula unachokula tunakijua, lakini bado tunakuja tunasema tunahitaji damu yako. Maana damu ishakuwa ni tatizo kwenye nchi yetu ya Tanzania na wala haijawahi kutosheleza. Kila siku itakuwa damu ni haba tu. Sawa? Na damu sisi, mimi kama mhamasishaji mkubwa nimechukua damu. Nikwambia wewe changia damu, sikwambii tu kwamba tupate damu tumwekee yule mwenye uhitaji, lakini tunaangalia na faida ambazo ziko kwa upande wako wewe utakaye kuwa umechangia damu. Nikiangalia swala la kiuchumi, swala la kwanza la kiuchumi, gharama za matibabu za uchunguzi wa kitabibu ni gharama kubwa sana. Nadhani nyinyi ni mashuhuda, si ndio jamani?
Nyinyi ni mashuhuda. Sasa hivi kama hauna bima ya afya ni kizaazaa, lakini ukitia nia kuchangia damu utakuwa umeokoa kuanzia 50,000 hadi 70,000 za vipimo ambavyo ulipaswa uvilipie, lakini utavipata kupitia wewe kuchangia damu. Sitaendelea kusema kwa nini ukichangia ni faida gani, mtaalamu atakuja kusema. Wewe unapokuwa ukiwa na utamaduni wa kutoa damu mara kwa mara, faida zake ni zipi kwenye afya yako? Mtaalamu wangu ataongea, lakini mimi nieleze huku ambako kumekaa kunaonekana kurahisi rahisi hasa kwenye swala la kiuchumi. Lakini mashehe wetu wanatuambia pia ni ibada. Wakija huko wanasema kuchangia damu ni ibada, na mimi naamini hivyo kwa sababu ukitoa damu inaenda moja kwa moja, haina middleman, mtu wa katikati. Yaani ukitoa damu inaenda moja kwa moja, haibadilishwi kuwa pesa wala haibadilishwi kuwa kitu chengine, ila damu yako uliotoa hiyo hiyo ndo anaenda kuwekewa mtu. Na uhitaji wa damu, tuna makundi ambayo kila siku yanahitaji damu, na wengine wanakufa kwa kukosa damu. Sasa anakosaje mtu anakufa kukosa damu alafu sisi tunazo damu tunatembea nazo? Kwa hiyo hiyo ni dhambi. Tuna mama zetu hawa sasa hivi asilimia kubwa hawazai kwa kawaida, lazima wafanywe siza wazae. Kwa nini? Sisi tunaona mama zetu baba zetu wanawachela wanakula vichipsi. Sasa vichipsi kweli atakuja kujifungua kwa mfumo gani? Ni ule mfumo wa kufanya nini? Wa visu, kwa sababu tumeacha tamaduni zetu zile za zamani. Hatuli vile vyakula ambavyo wazee walikuwa wanatuelekeza kwamba ukila hivi utapata nguvu na siku ya kujifungua utajifungua kwenye misingi ile ya kawaida. Sasa huyu anayejifungua kwa kisu anahitaji awekewe damu. Lakini pia kuna wale ambao mtoto amefia tumboni, mtaalamu hawezi kutoa mtoto tumboni, lazima ahakikishe kwamba kuna damu. Huyu mama akimwaga damu nyingi, basi nimrudishie. Kwa hiyo Amana Hospitali, mimi kama msemaji nina ushahidi ndugu zangu, hata tukienda pale wodi namba 10, tukifika tukihesabu tunaanzia 20 30 ambako wapo pale na watoto wao matumboni wakisubiria sisi tutafute damu. Wanasubiri sisi tuje kwenu tuombe damu mtoe ili wawekewe wafanyiwe operation. Mashuhuda ni maustazi ambao wanapita maudini daily. Tumeelewana jamani? Lakini ajali, tunasema ajali haina kinga. Maana kwamba hata wewe hapo ulipo sasa hivi unaweza ukaangukiwa na jengo hili ukamwaga damu. Damu haiuzwi, utataka tukufanyeje? Tukuwekee. Haya mambo ya kuambiana kwamba tumekuwekea uniti moja unatakiwa uturudishie. Wewe uliweka damu utaweza kurudisha kasi tumekuwekea? Tunataka ndugu zako ndio wafanyeje? Lakini hii haisaidii. Issue kwamba takiwa siwe tuwe na nini? Tuwe na damu. Tunafikia kwa sababu hatuna utamaduni wa kutoa damu. Ndio maana tunakimbizana kwenye taasisi hizi za kiimani, yani kuna urahisi kidogo. Yani mimi nikiongea na wewe kuna urahisi kidogo wa kunielewa kidogo kwa haraka haraka kuliko nikienda sehemu nyingine. Maana utaniuliza sehemu nyingine tunaulizwa, mbona tukienda hospitali damu inauzwa? Sasa mimi swala la kuuzwa damu sijui miaka toka sijui niko shule ya msingi ndio liliishia huko la kuuza damu zinauzwa mahospitalini. Sisi tumekuja tumekuta damu ni nini? Ni bure, ipo kwenye mfumo wa kufanyaje? Wa kuchangia. Kuna wenzetu wana magonjwa sugu, wale wenye selimundo, siko seli, swapomo, yule kila mwezi atakiwa awekewe damu. Tunaipata wapi? Damu tunayo sisi, haipandwi wala haivuliwi. Wale wenzangu wa pwani, Damu inafanyaje? Unatolewa, unamwekea mwenzako. Kwa hiyo tukipambana tunayaangalia haya makundi ya magonjwa sugu, ajali, lakini na wale mama zetu wanaokuja kujifungua kwenye hospitali zetu wanahitajika wapate damu. Na tukizungumzia swala la damu, ieleweke hivi. Tunapokuja pale Amana kutoa damu yako, haitatumika pale Amana tu. Hiyo damu inatumika Tanzania nzima, kwa sababu sisi tuna damu tunatoa Kigoma.
Unaomba damu kutoka Kigoma unaisafirisha kuileta Dar es Salaam ije muokoe mtu ambaye yuko wapi? Kwa hiyo kumbe damu yako unaotoa inaweza ikarudi huko kwenu Bukoba ulikotoka, au ikarudi kwenu Lindi uliko, ikende ikamsaidia mama yako kule, ikamsaidia mjomba wako. Kwa hiyo sio katoa damu sema tunatolea watu wa Amana pale. Hapana. Lakini pia wale wenye hospitali kubwa za private kusema mimi natibiwa Aga Khan Regency, nao wanatumia damu hii tunao waomba nyinyi, ndio hiyo hiyo ambao nao wanatuomba kupitia Damu Salama, tunairudisha kule, wanaenda kuwekewa hao mnaosema labda ni matajiri. Kwenye swala la damu hakuna utajiri. Labda uniambie kiimani tu, maana kuna imani nyingine hawawekewi damu kwa imani zao, labda useme, lakini damu haina tajiri, haina. Nimeweza kwa kusema tunatanguliza kwanza samahani, maana yake hatutakoma kuja Ilala Islami kuomba nini? Kuomba damu. Yaani tutaendelea kuja. Wakija hawa tumekuja sisi. Tunawatumia hawa kwa sababu wameamua kujitolea kwenye kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya wanadamu wenzetu. Kwa hiyo hawa ni mabalozi tu, lakini ukimwona shehe huyu amekuja, maana yake imekuja taasisi aidha Amana au wataalamu wakuu kabisa wa Damu Salama. Kwa hiyo hatutaacha kuja kuwaomba damu na wala hatutaweka mipaka ya nyinyi kutuuliza maswali magumu, ili wewe tukikujibu upate elimu juu ya wewe ya utoaji wa nini? Wa damu. Kwa hiyo namalizia kwa kusema tunaombeni damu zenu. Tumetoa tarehe 25, ikipita miezi mitatu tutawaomba tena mje tena pale Amana, tuje tena tuwatoe damu ili tuokoe maisha ya wanadamu. Ni aibu sana mtu kufa kwa kukosa nini? Iwe ni mipango mwenyewe tu ya Mungu mwenyewe ambao hatuwezi sisi kupinga mipangilio yake, lakini mambo ya kibinadamu kwamba wewe una damu kuja Amana tu kutolewa, basi iwe ni changamoto, hicho hatutakubaliana nacho. Uwezo wa kuja kuomba damu, kuongea mbele tunao, kwa tutaendelea kuja kuwaomba damu. Kwa kuwa na wataalamu hapa, watakuwa kama utakuwa na maswali mengi mtauliza hawa wataalamu, ndio wenyewe wabobezi. Mimi nimesema ni mhamasishaji tu, kwa sababu nina taaluma ya uongeaji, basi ndo kazi yangu ni kuwaomba damu. Na Mungu akipenda, Jumapili tutakuwepo maeneo ya Chuo Kikuu cha Kampala Gongo la Mboto, tutakuwa na zoezi la damu pale, na tumeenda kuhamasisha wale wenye degree zao watoe nini? Watoe damu. Kwa hiyo kama hujatoa tarehe 25, uangalie namna ya kuomba ruhusa hapa ili uje uchangie kule. Lakini sisi satellite yetu pale Amana container bado lipo, wataalamu wapo wanatoa huduma kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 9:30 wako pale. Ukijisikia kuja kutoa damu, karibu sana uje utoe damu. Haya mengine tutakuwa tunawapa tu kwamba tumetoa damu, tumekupa sijui soda, sijui maji, ni vitu tu sawa, lakini lengo sio kutoa tukupe maji wala soda. Lengo tunataka damu yako, lakini wewe ukitoa utaelekezwa namna gani hiyo damu unaweza ukarudisha kwa haraka na mwili wako ukawa vizuri kupitia wataalamu wetu hapa. Kwa machache nasema asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Nafikiri sote tumemsikia mtaalamu wetu upande wa Amana Hospital, na muhimu tu alichokieleza ni mengi, lakini chukua haya matatu kwamba damu haina shamba, damu haina kiwanda, damu haina duka. Kwa huwezi kwenda dukani ukanunua damu, huwezi kwenda shamba ukanunua damu, na wala huwezi kwenda mahala popote ukapata damu zaidi ya wewe na mimi. Sawa sawa? Shukran sana. Sasa namkaribisha mtaalamu wetu wa leo ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Samuel Mduma. Huyu ni afisa kutoka Mashariki, na huyu amekuja kwa niaba ya mkurugenzi wa kanda ambaye yuko safari. Sasa nimkaribishe, karibu mheshimiwa, ili uongee na hadhira. Karibu sana.
Asante. Ndugu zanguni, asalamu alaikum.
Kwanza kabisa nishukuru uongozi, kwa kweli ni jambo jema. Uongozi wenu huu unawalea vema kiimani, vile vile kijamii. Sasa kwa niaba ya Waziri wa Afya, Katibu Mkuu, kwa niaba ya meneja wa mpango wa damu salama na pia kwa niaba ya meneja wa damu salama kanda ya Mashariki, nipende kusema shukurani nyingi sana kwenu nyie kwa utoaji wa damu, kwa kuwajali wale wenye mahitaji. Damu salama kama alivyozungumza mtaalamu hapa, msemaji kutoka hospitali ya rufaa ya Amana, haina mbadala. Hamna shamba, tunaweza tukalima. Lakini ninyi mkiwa ndio vijana wa taifa hili, kesho ndio nyie mtakuja kuwa viongozi. Uongozi ni kujitolea. Viongozi wenu hapa wamejitolea sana, wamekuja kule Amana, wamekuja Damu Salama, iko pale karibu na Amana tu, baada ya ofisi ya mkuu wa mkoa pale unavyoenda Kigogo, ndio ofisi ya kanda ilipo. Meneja wa kanda amesafiri kikazi, akanituma nije kutoa shukrani sana kwa tendo la huruma mnalolifanya. Faida za kutoa damu, kwanza ni uungwana, ni ibada. Najua sadaka hapa naona rika tofauti tofauti. Kuna wengine watafikia umri, manake umri wa kutoa damu ni kuanzia miaka 18 mpaka 65. Ndio muda unaotakiwa mtu ajitolee damu. Na katika damu ile unapoitoa ni kwamba yule mwenye damu inayomtosha na ya ziada ndo anaweza kutoa. Kama huna kitu huwezi toa kweli, kwa sababu kama mtu ana ugonjwa wa sickle cell na ana selomundu kwa Kiswahili, anahitaji kuongezewa damu, huyu sio sahihi atoe damu. Lakini ninyi ni vijana, najua wengi wenu hamna magonjwa ya utu uzima kama pressure, kisukari, sawa. Kwa hiyo mko, yani ni watu sahihi zaidi wa kutoa damu. Vile vile huenda wengine mtakuwa mnamaliza shule, lakini mnapoenda kwenye jamii ni kuendeleza ile hamasa ya kujitolea kwa hiari. Sio lazima kuwe na tukio tu, kwa sababu mahitaji ya damu bado ni makubwa. Kwa watu wanaohitaji damu, damu yenyewe unavyoitoa kwenye ule mfuko ina mazao tunaweza kutengeneza, tunaita mazao ya damu. Kuna chembe sahani ambazo zinaitwa platelets. Kuna watu wanakuwa na ugonjwa unakuta zile ziko chini chembe sahani, kwa sababu naongea na wataalamu ninyi wa baadaye, unakuta anabubujikwa na damu sehemu nyingi, hata kwenye macho, kwenye pua, ya? Anahitaji hizo chembe sahani ili ziende kuzuia ile damu isitoke. Vile vile tuna chembe nyekundu, sawa. Ile chembe nyekundu kwa mtu yeyote mwenye upungufu wa damu tunasema hemoglobin au kiwango cha chembe nyekundu kimeshuka, anahitaji zile chembe. Kwa hiyo naye anakuwa categorized kupewa hicho. Na vile vile kuna watu ambao wana matatizo, kwa mfano ameungua, kuna aina yake katika damu hiyo hiyo tunaita plasma, inamsaidia kurudisha yale. Unajua mtu akishaungua, si unaona malengelenge eh? Kuna fluid part inatoka, kwa hiyo kurudishia ili aweze kupona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasaidia katika matibabu. Hivi vyote serikali yetu na Wizara ya Afya, huu ujuzi hivi karibuni utaenda hadi kwenye hospitali zetu za mikoa. Kwa sasa hivi mazao damu tunatengeneza tu pale kwenye ofisi yetu ambayo iko pale karibu na mkuu wa mkoa. Lakini msihofu, hizi taratibu za kuweza kutengeneza mazao damu hata katika hospitali zetu za rufaa za mikoa Unafanyika. Vile vile Damu Salama ina kanda, ina ofisi za kanda. Msije mkadhani Damu Salama iko Dar es Salaam tu. Unasikia kanda mashariki ni kwa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro. Kuna kanda ya kati ambayo tunaimarisha pale Dodoma, lakini kwa sasa bado tuna cover hiyo part. Lakini kuna kanda ya kaskazini ambayo mikoa ya Moshi, Arusha, Tanga, Manyara. Kuna kanda ya Ziwa ambayo iko pale Mwanza. Kuna kanda ya nyanda za juu kusini iko pale Mbeya. Kuna kanda ya magharibi pale Tabora. Vile vile kuna kanda ya kusini ambayo iko kule Mtwara, na kuna kanda maalum ya jeshi Lugalo. Na upande mwingine wa muungano tuna kituo kiko kule Zanzibar. Sasa basi, huenda ukawa hupo mkoa huu lakini uko katika hizo kanda, bado unaweza kuwa mchangiaji damu wa mara kwa mara. Na kwa vile nyie ni wataalamu wajao, uchangiaji wa damu kwa wanaume kama una damu ya kutosha ni kila baada ya miezi 3. Kwa kina mama kama wana damu ya kutosha na ziada kila baada ya miezi 4. Taratibu za kitaalamu ndo zimeweka hivyo. Lakini tunachopenda sana ni ule moyo wa kutoa, kutoa kwa upendo. Ilala Islamic niwapongeze sana kwa sababu ya huo moyo wenu. Tulipata zaidi ya unit au mifuko ya damu zaidi ya 200. Ni hatua kubwa sana. Na uzuri kwenu nyie vijana mnaolelewa katika maadili mazuri, msisahau chakula unachokula ni bora, na ndio maana mkaweza kutoa, na muendelee kula hicho hicho. Hakuna haja ya special diet, kwa sababu kama mli katika hadhara hii na wengine mlioalika mmeweza kutoa zaidi ya unit 200, kwa kweli mlipita vile vigezo vya umri, vya uzito na wingi wa damu. Nawapongezeni sana na asanteni sana.
Shukran sana. Huyo alikuwa ni mtaalamu wetu ambaye alikuwa akielezea namna ya na utaratibu wa kuchangia damu kama ambavyo tulivyomsikia. Kikubwa ni kuzingatia kama ambavyo tulivyoelekezwa. Na sasa ni ule wakati ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu kubwa, manake alikuwa akizungumzwa hapa maneno inaonekana kwamba mbona yanakuwa mengi, tunachelewa sisi, au sio? Kila mmoja alikuwa ana hamu ya kutaka kupokea kile ambacho alikifanya kwa maana zawadi yake inshallah. Sasa tuseme ni kwamba ni wakati wetu sasa wa kupokea zawadi. Takuwa na majina hapa ambayo haya majina tutakuwa tukiyasikiliza kwa uzuri zaidi, ili pale ambapo utakaposikia jina lako likitamkwa, basi wewe usogee na uweze kupata ile zawadi yako ambayo sisi tumekuandalia. Hii ni kwa uchache kukuonyesha tu kwamba tunathamini ule mchango wako, si kwamba inatosheleza kulingana na umuhimu wa damu uliotoa. La, sisi tunasema tunashukuru na tunaendelea kuwa na wewe katika maisha yetu ya kawaida kama ambavyo walivyosema wataalamu wetu. Sasa tutaanza na kijana wetu wa kwanza kabisa hapa ni Sultan M. Sultan. Yupo hapa? Sultan M. Sultan. Kama upo unaweza ukasema nipo ili tuendelee na jina jingine. Kama hayupo tutaendelea na majina mengine. Anaendelea ni anayekuja sasa ni Muhsin Sultan. Muhsin Sultan, na anayefuata ni Abdurrahim S. Adam. Sogea. Nani? Nani? Abdurrahim Sultan. Huyu ni Abdurrahim S. Adam. Sawa sawa. Asante. Shukran sana. Na huyo ni Muhsin. Muhsin Sultan. Shukran sana. Asante sana.
Anayefuata ni Harith Rai Zubair. Harith upo? Mashaallah, karibu. Ajiandae Said Juma. Said Juma yupo? Said Juma hayupo? Itika rafiki yetu eh. Anayefuata ni Muhammad Hashir Saleh. Muhammad Hashir Saleh. Anayefuata ni Ramadhan Hamad. Ramadhan Hamad. Anayefuata ni Abdul Qawiyu Yahya. Upo? Abdul Qawi Yahya Al-Badawi. Na anayefuata ni Yusuf Yahya. Naam, karibu. Baada ya Yusuf anayefuata ni Tano J Marjan. Tano J Marjan. Upo? Mashaallah. Anayefuata ni Hassan M Yuda. Yupo? Hassan M Yuda yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Abdurrahim Idris Idi. Yupo? Anayefuata ni Abdurrahim Idris Idi. Yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Farid R Azam. Yupo? Mashaallah. Anayefuata Nadhim Abdul Kanda. Nadhim Abdul Kanda yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Adam Qasim. Yupo? Adam Qasim. Haya. Anayefuata ni Zulkifli Saleh. Yupo? Zulkifli Saleh. Mashaallah. Anayefuata ni Khamis Ali. Khamis S Ali yupo? Khamis S Ali yupo? Haya, anayefuata Salim Ikulwa. Salim Ikulwa upo? Mashaallah. Anayefuata ni Hussein Hemed Said. Yupo? Aha. Anayefuata ni Nasib H Musa. Nasib H Musa yupo? Anayefuata ni Ibrahim Musa yupo? Ibrahim Musa. Anayefuata ni Rashid M Abdurrahman yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Qasim Ali yupo? Qasim Ali yupo? Mashaallah. Anayefuata Dua Hamad yupo? Anayefuata ni Anwar Muhammad. Huyu ni katika madrasa Shafi hapa msikitini eh? Yupo? Awa Anwar Muhammad hayupo? Haya. Anasema Badruddin Abdul Hamza, huyu naye madrasa hapa. Yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Adam Shaban, naye madrasa hapo. Yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Abbas Salum, yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Khamis Juma, yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Mustafa Juma, yupo? Mashaallah. Anayefuata ni Alhaj R Ali, yupo? Anayefuata ni Khamis Ramadhan, yupo? Khamis Ramadhan. Haya, anayefuata ni Bilal. Huyu ni katika wale waheshimiwa wetu walimu, kwa lazima na wao pia tuwakumbuke. Tunaye mwalimu wetu, shekhe wetu, mheshimiwa, na wewe tumekuandalia bwana, hatujakusahau bwana. Bwana. Safi sana eh? Mnasemaje? Hata takbir hamna eh? Takbir! Lazima vitu namna hiyo hivyo, sawa eh? Haya, anayefuata ni mwalimu wetu pia Shamil Hafidh.
Shamila Hafidh nani? Mashallah, mashallah. Takbir. Nzuri sana hiyo. Anayefuata ni Malik. Malik Shabab. Malik Shabab Maalim. Mwalimu Malik yupo? Katoka kidogo. Basi mchukulie mwalimu. Mchukulie. Anayefuata ni mwalimu pia huyu, lakini yeye yupo pale Temeke, Nasor Kami Shah. Haya, tunaendelea. Tunampelekea huyu. Na anayefuata mwingine
Kama tuna type,
Takbir.
kama tuna type ile, kuna mwanafunzi wetu tumemsahau alichangia damu.
Mwingine ni dokta wetu huyu. Huyu dokta wetu huyu jasiri sana, mimi namshukuru sana huyu. Huyu ukimwona hivi hivi yani, lakini mpiganaji sana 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 sana. Huyu ni Mheshimiwa Dr. Badi. Karibu sana mheshimiwa. Huyu ni mpambanaji kweli kweli huyu. Huyu tunaita mwanzo malizia mwanzo mwisho. Takbir. Asante sana. Lakini sema kama kuna taarifa hapa ya yule bosi wetu wa kanda ya Mashariki ambaye kuna mwakilishi wake hapa. Yeye huyu ndio bosi wa sisi. Sisi tusingeweza kuchukua damu zenu hizo mlizonazo, ama hata mimi ninayezungumza nilizonazo. Mimi nimeshatoa kuanzia mwaka 2012 mpaka leo hii na sina tatizo lolote, niko safi na kama unavyoniona. Sawa sawa? Kwa hiyo usijisikie kwamba nikitoa itakuwa nini uongo. Sawa sawa? Toa damu, sadaka yako Allah atakulipa. Sawa? Huyu atakachukuliwa zawadi yake ilikuwa ni dokta huyu Pendaeli, lakini sasa leo amewakilishwa na Mheshimiwa Samuel Mduma, yeye atachukua zawadi hiyo kwa niaba yake inshallah. Karibu mheshimiwa. Asante sana.
Na wewe mwenyewe pia.
Haya, tunampa zote mbili, ya kwake na ya mheshimiwa apelekee. Sawa sawa? Mashaallah. Asante sana. Shukrani sana. Mwisho tunasema kwamba zoezi letu limeishia hapa, isipokuwa kama kuna mwanafunzi ambaye alichangia damu. Labda mwalimu niseme tu hili kwa niaba yako. Kama yupo mwanafunzi alichangia na hakuweza kuwepo hapa, apite kwako, akupe jina lake, alafu then uwasiliane nasi ili tuweze kumpatia ile haki yake. Wallahu waliyut tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tufunge. Habari za kufunga.
Samahani kidogo.
Hatuna wingi wa maneno kama shule Ilala Islamic Secondary. Tunashukuru ugeni ambao umekuja kwa ajili ya kutupa faida, pamoja kuwa wamekuja kwa ajili ya kutoa shukrani za kipekee katika shule yetu ya Ilala Islamic Secondary. Sisi pia tutoe shukrani kwao kwa sababu tumepata mawili matatu kutoka kwa wataalamu. Mwenyezi Mungu awajazie kheri. Lakini pia katika mazungumzo yao tusisahau miongoni mwa maneno ambao wamesema, zawadi walizotoa sio mrejesho wa kile ambacho umekitoa wewe. Ni kitu kidogo sana miongoni mwa kile ambacho ulikuwa unapaswa upewe. Lakini akayazungumza mtaalamu kuwa kwa nini shule Ilala Islamic Secondary, kwa nini ana uhuru wa kuzungumza na shule Ilala Islamic Secondary? Kwa sababu tunazungumza na mtu ambaye anaelewa tunachokifanya kwa imani yake. Sisi tunaamini kuwa ni sadaka jari ambayo inaendelea, damu inasambaa kizazi kwa kizazi kwa kizazi kwa kizazi, na hiyo ndio imani ambayo sisi tunaamini hivyo. So damu ambayo umeitoa na damu ambayo umeichangia, tunaamini kuwa ni sadaka ambayo inaenda kusaidia uhai wa mtu mwingine. Mtu yule atakuwa na kizazi na kizazi ambayo kitaendelea mpaka pale Mungu atakapokatisha kizazi kile. So sisi tutoe shukrani ya kipekee, na inshallah hizi ni program zetu.
Hizi ni program zetu za kuchangia damu. Kila mwaka tunashiriki. Na sio programu hii tu ya kuchangia damu, pia kuna kama kutakuwa kuna program nyingine, vijana wapo, nguvu kazi ipo. Wapo vijana form 1 hapa hawajachangia damu lakini wamejutia kwa nini hawajachangia. Sasa ina maana wapo vijana ambao wako tayari kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya jamii husika. Na imewekwa institution kama hii ili jamii inayozunguka iweze kupata faida na vijana ambao wapo. So sisi tuwe tushukrani na tupo tayari muda wowote, na kwa sababu mmesema pia Kampala mtaenda, ruhusa zitakuwepo na ruhusa maalum kwa vijana ambao hawakuchangia damu waende kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu, jamaa zetu, mama zetu, ili mradi na wao wapate ile ladha ya kuweza kuendelea na maisha katika ulimwengu huu. Kwa hayo machache nadhani tumalizie hapo. Tunashukuru sana uongozi ambao umekuja, hospitali ya Amana, ndugu zetu ambao tunakuja kila muda pale, vijana wetu wanakuja, lakini pia na ofisi kuu ya kuweza kuangalia ustawi wa jamii katika jamii yetu ya Tanzania. Tunashukuru sana. Bila tofiki. Ngoja.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, tunakuomba mshikamano huu udumishe milele hadi mwisho wa maisha yetu, na vizazi vilivyoko hapa Rabbil Alamin uvipe elimu njema. Ya Allah, kila wanafundisha wasikie Rabbil Alamin, wasaidie umma, wasaidie jamii. Ya Allah, kila kwenye uzito katika shule iwe kwa wepesi, na viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa jamii, wape afya njema, uipe nchi yetu amani ya Rabbil Alamin. Tujalie mvua za kheri, tuondoshee mabala, tuondoshee na kila shari. Ya Rabbi, tujalie kheri katika maisha yetu yaliyobakia. Zile dua ambazo hatukuzitaja katika kheri sisi hatuzijui, ya Allah tunakuomba uzijalie, na zile shari ambazo hatuzijui hatujazitaja tunakuomba tuepushie ya Rabbi. Kubwa zaidi tunakuomba tukubalie maombi yetu. Wa sallallahu wasallam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Shamu Online TV, hili ndio hitimisho letu katika ziara fupi iliyofanyika hapa katika shule ya Ilala Islamic maeneo ya Ilala, mtaa wa Arusha au mtaa wa Tukuyu. Pia zoezi letu limekamilika, tunashukuru alhamdulillah, na nadhani nimejionea jinsi vijana walivyopongezwa baada ya kuwa na moyo wa kuchangia damu. Hivyo ndugu mpenzi Muislamu na usio kwa Muislamu, unaweza ukasogea pale maeneo ya Amana kwa ajili ya kuchangia damu. Asanteni sana.